Sana hiyo chawa.
Mm. Mm.
Unataka uniambie huyu mtu ambaye anakuwa anakuongelea wewe, kwa mfano sasa, huyo chawa ambaye anaambiwa chawa ambaye anakuongelea wewe,
Mm. Mm. Mm.
kuna vitu kabisa unamseti ama wakati mwingine, kwa sababu wewe mwenyewe unaamini kwamba hichi kilichoongelewa hiki sina hiki, si ndio?
Mm. Mm.
Katika kujitathmini unajua kabisa kuna vitu fulani huna, na wakati mwingine ni sifa tu unajazwa ili mradi watu waweze kukukubali katika kile ambacho unachokifanya.
Mm. Mm.
Mtu kama chawa wako, ukiwa ile sifa huna, unamwambia ama hutakiwi kumwambia ili asije akaja kuogopa kukusifia hata usivyokuwa navyo?
Mm. Unaweza ukamwambia kama kinakudhuru. Kama kikudhuru unaweza kumwambia bwana, he, pale umepuyanga, lakini sawa.
Mm.
Lakini kama ni kitu ambacho kitaharibu image yako, unaweza mwambia bwana, usiweke chumvi nyingi.
Mm. Usije ukaharibu pishi.
Yategemea we na yeye mko vipi.
Mm.
Kama mpo katika staili ambao mna masikilizano sawa, lakini kuna wengine wale wanaitwa die hard fan. Die hard fan hata humjui.
Mm.
Yeye anakutetea hata hujui.
Mm.
Kuna watu wanaitwa Beyhive.
Mm.
Beyhive ni mashabiki wa Beyonce.
Mm.
Sasa wengine wako Australia, wengine sio wako wapi. Sasa yeye yuko Marekani, hawezi kusema kwamba oh, jamani yeye mimi nataka simu ya bwana mmoja huko ni mfuasi wangu. Wengine wako tu kwenye mtandao, huwezi kuwapata katika anwani za kawaida.
Mm.
Sasa huwezi kusema kwamba kila shabiki umpate na ucontrol anavyotaka kujisikia juu yako. Yeye anajisikia raha, mwache aonyeshe raha yake.
Mm. Mm.
Mm.
Nani kuna watu hivi sasa madam, kama wewe unafuatilia mitandao, unamkuta mtu unamkuta mtu madam kwamba yeye anajaribu kufanya jambo lakini kwa bahati mbaya sana jambo hilo linakuwa kama vile halina manufaa sana kwa muhusika, lakini ndio yule muhusika anaona kama vile anatengenezewa njia sahihi.
Mm.
Kwa mfano
Mhm.
mtu anajazwa kwamba yeye ni tajiri, ana kila kitu, ana nini, lakini kuna mtu mwingine anataka sasa msaada kutoka kwa yule ambaye amejazwa kile kitu kwamba huyu anacho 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 anacho, huyu hajai kushindwa, hususan katika mambo ya fedha na mambo mengine kama haya.
Mm.
Kuna watu wenye uhitaji wanakuja wanamuomba yule mtu, afu wanamkuta unaanza na wewe kusema sina, unaona aibu kwa sababu watu wako wameshasema.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Achana na wale ambao wapo mitandaoni tu, wale mashabiki zako mitandaoni, lakini ni watu ambao unakutana nao, unaona eh?
Mm. Mm.
Sasa hii haina madhara kwako kwamba unashindwa kusema huna, na ile hali halisi ni huna kweli.
Wajua kuna athari na kuna faida za mtandao.
Mm.
Athari mojawapo ndio hiyo kwamba ukweli yani huna nguvu ya kucontrol narrative, kwamba huna nguvu ya kucontrol watu wanajua nini kukuhusu. Na athari nyingine, athari nyingine ni kwamba watu hawakujui. Watu wanakuona kwa sababu umefurahi, wanajua okay, sawa, huyu yuko sawa, na watu wanakuona kwa sababu unang'ara, wanasema sijui sasa hivi kuglow. Hawajui kwamba waweza kuwa saa ile karibia na kufanya ile kazi uliamua kujipaka mafuta mengi ili upendeze, hawajui kama kuko na makeup, unaona.
Mm. Mm.
Sasa nguvu yako wewe kucontrol ukweli ni dhaifu sana, kiasi kwamba unaweza hata ikawa yawezekana 100% ukawa hujakula na watu wasijue kama hujakula.
Ndio. Mm.
Na pia wala watu siwaonyeshe, ukawaambia kwamba mi pia hulia, watu wakasema ah, hulia kivipi? We siku zote ndio hututia sisi utulivu, unaona.
Mm.
Oh, hii haiwazuii watu kufikiria. Na pia saa zingine ikiwa unahitaji msaada na watu wanaonekana kama vile hawaamini kama kweli unahitaji msaada, mimi naamini kuna baadhi ya watu ambao watatamani kuamini.
Mm.
Kuna baadhi tu mathalan watatamani kuamini.
Watatamani kuamini.
Sasa wewe unaweza ukachukua msaada wa hao wachache, kwa sababu si wao, si hiyo huo mfano huo umetoa, lakini inawakutaga mara nyingi sana hawa washereheshaji au hawa wanaitwa watu maarufu.
Mm. Mm. Mm.
Mtu anakwambia mimi nimefanya kazi miaka yote lakini nimeshindwa hata kumjengea nyumba mamangu. Unastaajabu.
Mm.
Unasema huyu itakuwa vipi huyu amecheza mpira Saudia kwa miaka mingi amecheza mpira lakini mamake hana pa kuishi.
Mm. Kwa mafanikio makubwa. Mm.
Sasa wajiuliza huyu mtu mbona amecheza mpira muda mrefu na hana maisha?
Sasa watu wote tunaona tu ile image yake akicheza mpira, akiwa amefanikiwa, akicheza Saudi, akicheza Bahrain ama akicheza sijui hii Afrika. Watu wengine hatuoni wale watu ambao wako nyumbani, ambao wakiamka asubuhi baada ya kunawa uso wanampigia simu kumtaka fedha. Hawa hatuwaoni. Hatuwaoni wale watu ambao wamebaki nyumbani wanamwambia mke wako tumemwona mahali fulani, kama unataka tukupe information zaidi tutumie $100. Hawa hatuwaoni. Hatuwaoni wale ambao wamecheza nao sasa hivi hawana timu, inabidi awasaidie maana nao labda walimfaa.
Mm. Ndio.
Hatuwaoni.
Mm.
Hatuwaoni mawakala ambao labda ana mikataba labda inambana kiasi kwamba hawezi kusonga mbele, mikataba inamtia waka wa nafsi.
Mm. Mm.
Zote hizi sisi hatuzijui. Kwa wakati tunakuja kumlaumu au wakati tunakuja kukaa tunasema huyu anatuomba mchango sisi wa kitu gani?
Mm.
Tunatakiwa pia tujue kwamba mbali na kwamba anaomba mchango hivi sasa, kuna sababu 77 kwa nini anatuomba sisi.
Mm. Ndio.
Kwa sababu huko alikocheza kote kuna watu, lakini mbona haendi kuomba kule kwa wale watu, mbona anakuja kwetu?
Mm.
Kwa hiyo tunatakiwa pale tuanze kuweka pale sababu yetu namba 1.
Mm.
Kwa nini haendi kuomba Asia alikocheza? Kwa nini anaomba hapa Afrika?
Ndio.
Na huyu ana wenzake 21 katika timu. Kwa nini anatuomba sisi?
Mm.
Kwa nini haombe wale watu 21?
Mm.
Alikuwa na wakala. Mbona hamombi wakala?
Mm.
Kwa nini anatuomba sisi? Ana familia, ama na mke, ama na watoto. Kwa tukimpa zile ama zifike 77 na tukaona pale kote tuna majibu, ndo pale sasa sisi tukatae kumsaidia.
Mm. Mm.
Lakini kama tukiona zile ama zetu zote hazina majibu, pale sisi hatuna haki mbele yake wala mbele ya Mwenyezi Mungu kumkatalia msaada.
Ndio. Mm. Mm.
Ndio hivyo sasa, kabla ya kumhukumu mtu, mpe sababu 77.
Mm.
Akiwa zote zile kazipata, usimsaidie.
Mm.
Kama hajapata hata moja, msaidie. Kwa sababu kuna sababu kwa nini Mwenyezi Mungu amemleta mtu yule mbele zako kwamba wewe ndio mfae.
Ndio.
Kuna sababu.
Mm. Sawa sawa. Na kama huna ndo hivyo tena.
Ndio hivyo hivyo.
Mm. Sawa sawa. Shukrani sana, shukrani sana Madam Leila Abubakar kwa maneno mazuri kabisa. Bila shaka msikilizaji wangu wa 9.5 umeweza kufaidika vyema kabisa. Leo tutajaribu kuendana na muda, ili mradi tu msikilizaji upate muda na wewe wa kuweza kupiga simu, hata kama hatutopokea kwa wingi huo, angalau kwa uchache, ama kusoma jumbe mbili tatu ili tuweze kwenda vizuri kabisa kabisa. Madam, kabla ya kuingia kwenye mada ya leo, mada tamu kabisa yenye ladha ya aina yake, moja kwa moja kuna jambo hivi nimelipata leo sehemu fulani hivi, watu wakiwa wanaongea, na nilikuwa nimefikiria tu, kuna sehemu nilisoma alafu nikaona kuna mtu mmoja ameeleza maisha yake jinsi yalivyokuwa. Sawa, sasa mimi swali langu liko hivi kwamba bila shaka mtu anapooa ama anapooana, wanaoana watu hawa wawili, si ndio eh? Baina ya mwanaume na mwanamke, wanakwenda kuanzisha familia katika sehemu tofauti. Mnaenda kukutana watu ambao mmekulia malezi tofauti na maeneo tofauti. Inawezekana wakati mwingine kwamba nyie mlikuwa na tabia hizi, hawa walikuwa na tabia hizi, mmekutana ninyi kwa ajili ya kuanzisha familia yenu ambao wenye familia ambayo pia mnahitaji iwe na tabia fulani.
Naam.
Unaona eh? Mnakutanisha watu hawa wawili, mume na mke. Sasa swali langu linakuja katika huo mjadala ambao ulikuwa unaendelea hapo, nilikuwa nimehoji kwamba je, ni sahihi kwa mwanamke ambaye ameolewa kutwishwa mzigo wa kuihudumia familia nzima? Mimi Khatib nimeoa na ndugu zangu inawezekana 8 nyuma, wote hawa wanataka kufanyiwa kazi na mke wangu mimi. Unaona eh? Yaani kila mmoja anatuma vile anavyotaka. Unaona eh? Kwamba kama ni kufua, Saidi ameleta, Hafidhi ameleta, sijui Ingereza ameleta, sijui nani ameleta. Unaona eh? Kila mmoja kwa wakati wake, nifulie, afu anaondoka, nifulie.
Hadi Fatuma akaleta.
Hadi Fatma yeye, mawifi pia. Fatma na Zubeda pia ndani wameleta. Hapa nataka kisaikolojia, huyu mwanamke huyu anajionaje na nini ambacho anatakiwa akifanye ili iwe salama Yeye na familia hii ya mume, lakini yeye pia na yeye binafsi, yani kutokuwa na ile, yani kuonekana kama ametua kwenye kaa la moto na wala si kwenye maji baridi ambayo yatamfanya yeye akae raha mustarehe.
Wajua, mtu hawezi kuchukua kitu ambacho kiko ndani yako. Watu wote wanaweza kutupora vitu ambavyo viko nje. Mfano pesa, mfano nguo, mfano fikra, jinsi ya kunifikiria.
Mm.
Lakini kama nilivyo mimi ndani yangu ni mtu najiheshimu, huwezi kunipora.
Mm.
Kama mtu nilivyo ndani mimi ni mtu najiamini, huwezi kuchukua.
Mm.
Mimi ni mtu najipenda, huwezi kuchukua. Sasa ndio maana mimi nawaambia kila siku mabinti, kabla hujaolewa mwanzo wasome wale watu.
Mm.
Sema hata nyie mtusoma.
Mm.
Mwanzo hata mwanzo kuwa mwatusoma wasichana 6 kwa wakati mmoja. Kana mtu kama rafiki kwa muda mpaka utakapojua huyu nimemsoma. Watu wengine katika familia zao wanaamini wanawake ni wajakazi. Mwingine mwanaume anaamini mke ni mamake. Anataka vile alivyokuwa akiishi na mamake aishi na wewe vile vile vile. Hajui wewe ni partner, si msaidizi, wewe ni mshirika wake.
Mm. Mshirika.
Kwamba yeye ana 50 na wewe una 50, mwafanya iwe 100. Ama yeye ana 75 wewe una 25, inakuwa 100.
Ndio.
Si yeye ana 100 wewe una 0. Yaani mimi na wewe tuko kwenye partnership.
Mm.
Yaani tuko kwenye ushirika ambao nikiona kuna hasara mimi nina ruhusa ya kuondoka bila kulaumiwa, na wewe ukiona hakuna hasara una ruhusa ya kutoka bila kulaumiwa.
Mm. Mm.
Vyovyote viwavyo. Sasa kama mtu ukafika katika mazingira kama haya, athari namba 1, kama hauko vizuri ndani, hii kujiamini, kujithamini, kujipenda, yaweza kawa hii ikawa story kwako. Ukawa wewe ukawa umepoteza ile thamani yako.
We mke sasa.
Lakini nje athari yake nyingine ni kwamba wale watu hawatakuchukulia maanani, kwa sababu wewe utakuwa kama mpira, utakuwa unapigwa unakwenda, unapiga unakwenda. Sasa hawataleta nguo tu. Kuna siku mmoja sema mimi sijisikii kula nilishe, utafanya nini? Au wengine wameolewa, bahati mbaya watoto wamewashinda, wanataka kwenda kutafuta maisha.
Mm.
Unaambiwa wifi, kaa na watoto wetu, si tukatafute maisha.
Mm.
Kwa wewe tayari ushashuka nafasi mpaka umefika hatua ya yaya. Wewe umeolewa mke, lakini ushafika yaya sasa, wewe hujijui wewe uko yaya.
Mm.
Sasa ujiuliza, sasa baadaye ukikaa ukitafakari kwa makini, hujioni tena mke, ujiona kama yaya. Sasa na tena unaanza kuwa yaya pia kwa mke, kwa mmeo, unakuwa yaya pia.
Mm.
Akichelewa warauka, mbona umechelewa? Mke sasa, mume anasema, huyu vipi? Mbona siku hizi anakuja na pigo hizi, mimi simuelewi.
Mm.
Kumbe ni watu wamekufanya yaya na wewe ukakubali kuwa yaya. Na sasa umeshabaki huko nafasi ya yaya. Kurudi kutoka pale katika ile nafasi ya kuwa tena mlezi au yaya, huwezi kurudi kwa mke, ndoa pia naye inakushinda. Unarudi nyumbani umepasuka pasuka.
Mm.
Huna confidence, hujiamini, hujipendi. Maana watu walikuwa wakukufanya kama dekio, wakupeleka huku huku na wewe unaenda. Kwa ukirudi nyumbani tena wazee wako wana kazi mbili, kukutoa katika shimo, kukuleta juu. Kwa ukikutana na mtu mwingine akikwambia mi Aisha, mi natamani nikuoe Aisha, wacheka sema wewe naye.
Mm.
Mambo ya mapenzi tena yanaanza kukuchekesha, maana waona ni ajabu, ni ajabu gani?
Mm.
Na mambo ambayo wewe ungeweza kuepuka. Cha kwanza kuepuka mazingira kama haya ni kuamini kwamba lolote liko ndani yako mtu hawezi kuchukua.
Mm.
Mtu ataweza kuchukua yale yako juu yako. Na kama kiko ndani kwako wewe ni kujiamini na kujipenda, ukiletewa nguo utasema hii si kazi yangu.
Mm.
Kama hutaki. Kama unataka, waona kwako ni sadaka kufua, wafua. Lakini siku ambao wajua kwamba siwezi, nikifanya nitakuwa nimejihini nafsi yangu, unakataa. Na hata kama watu wakikasirika, mradi hujamfanyia mtu makosa, hujamkosea mtu adabu, wasema semeni basi imetosha.
Mm.
Wala mimi siwezi kuzuzuka kwa sababu nyinyi mmesema. Kwa wewe kazi yako ni kufanya wajibu wako. Wajibu wako kama mke ni nini? Pambo, kupika, Kulea, kuheshimu. Maana vitabu vyote viwili havijasema kuhusu kupenda. Wanawake kazi yao ni kuheshimu. Wala haujaambiwa, si Biblia wala Qur'ani iliyosema tukatafute maisha. Kwamba wewe hujaolewa uende pale ndo wewe uwe muuza duka ukasaidie. Sasa kama kusaidia kwako nkufuta chemli kabla ya saa 12, fanya. Na kusaidia kwako nkufua hizi nguo, fua. Lakini ujione katika usaidizi, sio ujione kama wewe ndo kamanda tena. Si kitabu, si hiyo Qurani wala si Biblia kabisa. Utaacha wazazi wako, Biblia yenyewe yasema ataacha wazazi wake aende kwa mumewe, na watakuwa mwili mmoja.
Ndio.
Hamna hata mmoja aliyesema ataacha wazazi wake aende akapambane na Mungu. Hamna mmoja aliambiwa aende akapambane. Sasa kama unaona ndoa yako ni mapambano, umeitaka mwenyewe. Si Qurani wala si Biblia ilokuambia ukapambane. Vipi ndoa? Twapambana. Kazi upambane. Maisha upambane, watoto upambane, wakifika teenage upambane na baba yao. Kisha ikifika saa 12 uko taabani. Huangaliki wala hutamaniki, hata hataki tupiwa mtu hawezi kula. Sasa wewe umechoka sana ndugu yangu, hebu pumzika. Hata yeye mwenyewe anakuona, kwa mapambano haya mke wangu, ngoja tu nimtafutie mke wa pili, amepambana sana. Sasa wewe mwenyewe pambana. Angalau apumzike, hizi zamu hizi zitampa wasaa wa kupumzika. Sasa unalia kwa nini mtu ameoa mara ya pili? Kwa sababu mtu amekuona umechoka kwa mapambano. Pata msaidizi. Lakini laiti ungekuwa hujapambana kutoka game ikianza umeketi hivi, nani atakupumzisha? Kwanza hujachoka, uko sawa. Yeye ndo yuko taabani. Yeye ndo anataka kuomba ruhusa sasa jamani, sabu.
Umeenda ukweni kwa mara ya kwanza kabisa, umeenda sasa huko Masaini huko, umekutana na kina mama Khatib, umefika pale, tupo kama familia na chakula kinapikwa sehemu hii moja, na wewe ndio unatakiwa kuonekana wakati ukiwa unapika. Kwa mara ya kwanza upikie familia. Ulikuwa umezoea kumpikia Khatibu akiwa peke yake ama kujipikia wewe mwenye kisufuria kidogo tu hivi, unaweza kukicontrol. Na chakula siku zote mume wako alikuwa anakusifu kwamba mashallah, kiukweli umepika chakula kitamu. Unaenda kukutana na sufuria la watu 10 na unajua unatakiwa upike. Sasa nataka nijue hapa mwanamke atumie mbinu gani ili kwamba apike hivyo hivyo hata kama akiboronga ionekane kwamba hajui, ama aseme ukweli kabla hajaharibu, kama ni unga wa watu ama mchele wa watu.
Bora useme kweli. Kwa nafasi yangu mimi siwezi aslan kupika mfano wa ugali. Bora wali. Wali nitakimbiza sana. Lakini ugali utatoka na wanafunzi tele. Bora niseme kweli, hata mamangu anafahamu. Si kama ni jambo kwamba la siri. Sitaweza. Kifika wanaume tena wa bara, si bora hata angekuwa kwetu pwani. Ni wa bara 10.
Sisi wa bara.
Ugali wao ni ule ambao hata ukimwaga chini hautaki kunyanyuka na mchanga. Siwezi. Na nitakwambia mapema tukiwa katika basi.
Unaniambia mimi kama mume au unaenda unatakiwa kumwambia mama mkwe wako?
Sasa wewe heshima ni kuambie wewe useme na watu wako. Ndio heshima.
Okay.
Kwa sababu mimi si watu wangu.
Wewe si umesema tu mwili mmoja.
Sina mamlaka ya mimi na wewe si wao. Asema atatoka kwao aende kwa mume wake, si kwa familia. Aende kwa mume wake nao watakuwa mwili mmoja. Kwa mimi nitakwambia wewe, wewe ndio utaambia jamaa zako, bwana huyu bwana huyu msimuone hivi, lakini huyu kasoma sana, huyu ugali unamshinda.
Ngoje sasa hapo.
Au huyu hafai mamangu huyu, mimi nimemuoa msichana wa mjini, kwa kuhusu ugali either Saumu amsaidie au nani amsaidie. Wewe mwenyewe utajua utanikandia kiasi gani, kibora mimi nishasema.
Uwe salama.
Kwa sababu nisiposema, yani tuseme Dhihaka itakuwa kubwa. Kwa sababu kijijini kijijini tu, si siku zote mtapata unga. Sasa fikiria ndo ule ule unga wa mwisho na mimi nikuuharibu. Hasira yake ni ngapi? Nyingi sana. Kuliko mimi ningeokoa. Mama mwenyewe angepika.
Mm.
Sema kweli, mimi watu wote huambia mimi siwezi bila viungo, siwezi kula mchuzi bila viungo, siwezi kula wali bila viungo.
Mm.
Kwa watu ambao hawapendi viungo, nikifika kwao nitapika kisha nitawaambia, jamani mimi nimewapikieni nyinyi, lakini mimi siwezi bila viungo. Siwezi wali bila kuweka ndimu. Ni hivyo.
Mm.
Inabidi twende hivyo tu. Yaani wewe umesema mwanzo kabisa kwenye sentence yako unataka kuonekana. Si wewe unachotaka. Bado unafanya kufurahisha watu, ambao nayo ni mbaya.
Mm.
Hasa kisaikolojia, ukifanya vitu kwa ajili ya kupata recognition ya watu wengine, yani people pleasing, wewe unataka kufurahisha watu, una hasara zaidi kwenye maisha yako kuliko yule mtu ambaye anafanya vitu vyake independent. Mwambie mtu ajue. Mbona yeye kakwambia hawezi kurudi nyumbani mapema, umemwelewa? Hivi kurudi nyumbani mapema kwa miaka yote utakaishi naye mpaka afe na kusonga ugali siku moja, ipi ina athari?
Mm.
Mwambie, mbona nyinyi mko free kutuambia sisi mnachojisikia? Kwa nini sisi Kwa nini sasa na sisi tusiwe na hii hali ya kujiamini?
Sisi tunajiamini.
Sema kweli, ni bwana mimi niko dhaifu.
Mm.
Mimi naye mwenzangu aliolewa na jamii ambayo ukienda mwari yabidi kuku amechinjwa umwandae wewe na umpike, na upike na ugali huu ambao ukimwagwa chini hausimami na mchanga.
Nzuri sana hiyo. Mchanga.
Wajua alifanya nini?
Mm.
Alisema kweli. Alisema mimi sijui kuandaa kuku, naweza kumnyonyoa lakini kumpasua siwezi. Nitamkata miguu, mapaja na vipapatio na shingo. Baada ya hapo katikati siwezi kumpasua. Na mamake mkwe alielewa. Na huo ugali ulivyofikia wakati wa ugali kijana alisonga. Japo aliambiwa watoe faini sijui vitu vitu gani, lakini kijana alipika ugali wa jamaa zake.
Mm.
Ndio maana ya mwili mmoja. Basi kama unitaki basi kisa, kwa sababu wewe malengo yako ya maisha ni ugali, tuachane.
Mm.
Si rahisi, lakini bora useme kweli. Kama kuku ukimtumbua vibaya wamtumbua mpaka nyongo, nyama yote inaingia uchungu. Si bora useme kweli?
Mm. Mm. Wakati leo nilivyoanzisha huo mjadala hapo mahala,
Mm.
kuna mdada akasema yeye wakati ameolewa, uzuri tu ameolewa na mbara mwenzangu, unaona eh?
Mm. Mm. Mm.
Anasema alivyofika kule ndio akakuta familia kama hiyo. Anasema ni khatibu, umegusa, ngoja nikupe ushuhuda.
Mm.
Akasema alikuta familia kama hiyo kubwa, alafu ndio chungu kimewekwa hapo.
Mm. Mm.
Chungu sio sufuria, elewa neno chungu.
Mwanzo ni chungu.
Chungu kile ndio kimewekwa hapo apike.
Mm. Mm.
Mawifi zake wako hapo, nani yeye ndo apike.
Mm.
Unaona alichokifanya, aliona akiwaambia mawifi wanaweza wakamzodoa.
Mm.
Anasema alimfuata mama ambaye mamake mkwe, akaenda kumwambia ukweli, mama, mimi siwezi kupika ugali ule, sufuria ile ni kubwa sana, sitoweza, naweza nikaharibu.
Mm.
Alafu ikawa mama akamwambia wala usijali.
Safi sana.
Hakumtuma binti yake kwenda kupika, mama alienda kupika mwenyewe.
Safi sana.
Unaona, na story huku zinafanyaje, zinaendelea.
Mm. Safi sana.
Unaona eh?
Sema kweli. Mm.
Uthubutu wa kuongea.
Eh. Na kwa sababu hajiamini, ajua mimi sikuolewa kwa sababu ya ugali.
Mm.
Siwezi kuachwa kwa sababu ya ugali.
Ah.
Kuna malengo mengine huyu bwana anayo na mimi hayawezi kuvunjika na ugali.
Mm.
Kuna vitu vya kumwacha mke ikiwa amekudharau, ikiwa anadharau jamaa zako, ikiwa ni mchoyo, ikiwa. Lakini ndani yake hakuna kwenye kupika wali.
Mm.
Haipo. Wala hata huyo kadhi pia atamcheka. Mwacha mkeo kwa sababu hawezi kupika biriani. Si inauzwa.
Mm.
Wewe mbona huwezi kuweka soksi kwenye drawer?
Eh. Ah.
Kila siku soksi uzitupa hapa, nyingine kusini, nyingine mashariki.
Mm.
Eh?
Sawa, shukrani sana madam. Mimi na wewe kika hapa, maswali hapa yanakuja tu, yanajileta yenyewe wala hatuandiki. Maswali yanajileta yenyewe. Leo msikilizaji wa 94.5, tuna mada inayosema hivi, nguvu ya msamaha. Ha? Ngoja.
Ngoja nirejee. Mbona madam kama kaniangalia eh? Ngoje.
Hiyo ilikuwa mada wiki jana.
Wiki iliyopita tatizo mimi na wewe sawa. Heshima binafsi. Kumradhi msikilizaji, heshima binafsi. Tatizo ndio hii heshima binafsi. Tunaposema heshima binafsi, binafsi tunamaanisha nini hasa? Kwa sababu heshima ni heshima, kwa nini tena iwe kuna ubinafsi ndani yake? Eh? Hapo unamaanisha nini?
Unaona, yani heshima binafsi moja kwa moja tunazungumzia hali ya mtu yeye mwenyewe kujiheshimu.
Mm.
Kwa sababu saizi watu wengi wakikupigia simu wanasema, oh, mimi hawaniheshimu, mimi nataka niheshimiwe.
Mm.
Au mimi mke wangu haniheshimu, nataka mimi aniheshimu. Unasema self respect. Aha. Sasa heshima binafsi ni hali ya wewe mwenyewe utakavyojiweka. Unataka watu wakuchukulia serious kiasi gani? Basi.
Mm.
Lakini heshima pia inaanza na wewe nafsi yako. Mfano,
Mm.
wewe ni kijana wa Kiislamu.
Ndio.
Mipaka yako unaijua fika halali kabisa, kwamba kuna mahali hutakiwi kuwepo.
Mm.
Lakini kama tunakuona pale mara kwa mara, maana yake nini?
Wewe ni mshirika wa eneo hilo.
Na pia wewe hujiheshimu.
Mm.
Mfano mwanaume hasa mwenye kujiheshimu, anayejijua hasa kwamba mimi ni mtoto wa kiume, hawezi kutaka kutangamana na kila mwanamke barabarani.
Mm.
Kwamba kila mwanamke unamtaka, unataka kumtongoza, unataka awe girlfriend wako.
Mm.
Yaani ukiona mtu yuko hivi, yeye ni mtu wa sketi. Wenyewe wana maneno yao, wanasema yeye sijui ni jamaa wa mtaa.
Mm. Mm. Mtaani kule.
Wajua mpaka mwanzo kwenye nafsi yake hajiheshimu. Kwa sababu kama kweli wewe wajiheshimu, huwezi kutaka kila mtu ajue siri zako, maungo yako, kasoro zako, afike space ambayo wewe upo. Kwa sababu mpaka mtu akufikie katika mwili wako, mwanze kuhusiana kistaili ya kimwili, ni kwamba lazima amejua dhoruba zako nyingi sana. Kwa wewe kama kweli wajiheshimu, utajicontrol. Kwa badala ya kwenda kwa watu au kusimama na mume wako kuongea na watu wake kusema bwana huyu mimi haniheshimu, unataka ufahamu kwamba huyu bwana kwanza hajiheshimu.
Mm.
Yaani yeye mwenyewe hajiheshimu. Kwa sababu yeye hajiheshimu, hawezi kukuheshimu wewe.
Mm.
Na haya mambo hayatoisha kwa wewe kwa kusema, yataisha kwa yeye kutambua thamani yake. Ndio maana ukaambiwa watu wengi wenye historia kama hizo za wasichana wengi wengi wanakuwa hawajiamini. Kwa si wewe wa kumfungua macho, wa kumwambia bwana wewe jiamini, bwana wewe jiheshimu, bwana wewe mbona wewe urijali tu. Watu kama hawa ni kukaa chini, kuonea huruma. Hasa the same hivyo hivyo kwa mwanamke anayeona kila mwanaume ni mumewe, anaona hata waume za watu wenyewe nao ni waume zake. Huyu mwanzo yeye mwenyewe hajiheshimu. Unapompigia simu mwambie, oh, achana na mume wangu, wajua na watoto, ni mtu wa familia, utapata dhambi, sijui utaingia motoni. Mwanzo yeye mwenyewe hajiheshimu. Kitu gani kinakufanya wewe ukizungumza naye unahisi atakuheshimu wewe, kama yeye mwenyewe tu ameshindwa kujitendea nafsi yake heshima?
Mm. Mm.
Lakini kitu kingine ni kwamba watu wengine hawajui kwamba heshima sio haki yako. Si lazima tukuheshimu. Si lazima.
Mm. Sio haki yako.
Sio haki yako.
Mm.
Wewe unatakiwa kujiweka kwenye mahali ambapo wewe utaheshimiwa. Sisi sote tuelezane kihaki tu kinagaubaga kwamba kwa nini sisi tunamheshimu Mwenyezi Mungu?
Mm.
Hatumuoni, hatumjui, hatuna dalili. Yaani tuseme hatuna dalili kwamba sasa hivi ananiona. Tunajua tu kutokana na elimu ya dini kwamba Mwenyezi Mungu anakuona popote ulipo na una malaika kushoto na kulia.
Mm. Mm.
Kwa nini basi Yeye tunamwamini, tuna kwa sababu imeanza wapi? Hapa.
Mm.
Si kwa sababu tumeambiwa na shekhe, hapana. Ni kwa sababu katika nafsi zetu twafahamu kwamba kuna Mwenyezi Mungu na tunatakiwa tuwe waoga sana hapa duniani.
Mm.
Kwa sababu hata kama sisi tumetoka nyumbani tumekuja huku mahali ambapo tunaweza kuzini na wanawake wengine, Mwenyezi Mungu anatuona. Hata kama wake zetu hawatuoni, Mwenyezi Mungu anatuona.
Mm.
Hata kama Mwenyezi Mungu yeye ni rahimu, huwa anatusamehe, huwa anaturumia, lakini tunao hawa jamaa malaika wa kushoto na wa kulia ambao wenyewe wanaandika kila kitu kutuhusu.
Ndiyo.
Sasa wewe unapokuja kuzungumza na msaliti, uzungumze na msaliti ukiwa tumia akili, kwa sababu jamaa na Mungu hajamuogopa.
Mm.
Anayemuona akimsaliti unamdhulumu mkeo. Jamaa na malaika wawili hajawaogopa. Wewe kwa kusema tu au kwa kwenda kumwambia mama yake tu eti ndo ataacha.
Mm.
Hivi vitu vinatoka nafsi yake mtu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika yote binadamu anayoyafanya, kama ni uovu, mwisho wa siku uovu wake utaonekana kwenye matendo yake.
Mm.
Mtu kama ni spiteful, kama ni mtu muovu katika nafsi yake, atafanya tu matendo nyewe wenyewe mtastaajabu, mtasema ah, huyu jamaa ana shida gani? Mbona ana mke mzuri tu?
Mm.
Kwa nini anafanya yote haya? Nyie sasa wanadamu ndo mnaostaajabu, lakini malaika walishastaajabu mpaka tena wakastaajabu. Na si ajabu tu kwa sababu Mwenyezi Mungu ni rahimu, lakini angeweza pia angemuumbua kabla watu wote hamjastaajabu. Sasa kama ambavyo Mwenyezi Mungu anatufahamu namna hii kwamba hawa jamaa ni kuanzia kwenye nafsi yake, huyu mtu ni muovu.
Mm.
Ndio maana ile sura anasema hakika katika nafsi zao kuna maradhi.
Mm.
Sasa kama mtu huyu wamjua katika nafsi yake kuna maradhi ya kukosa adabu, si maneno yako wala si aya wala si kiamul laili itakayoingia katika nafsi yake imbadili huyu mtu, kwa sababu mwanzo hapo hapo kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema siwezi kubadili hali ya mtu mpaka yeye mwenyewe aamue.
Mm. Mm.
Siwezi kumuondoa mtu katika upuuzi isipokuwa yeye mwenyewe aamue kwamba mimi Mola wangu nimechoka na huu upuuzi, nataka kuwa mwema.
Mm.
Sasa mwingine akwambia mimi wangu ananikosea adabu. Ukimuuliza anakwambia adabu yake anakosa kadha. Unamwambia mbona hii adabu anajikosea yeye kabla ya wewe?
Mm.
Haya ni maradhi yako kwenye nafsi yake. Mr. Khatib, hakuna swichi wala dawa ya kumpa mtu ajiamini.
Mm. Mm.
Mimi najua watu ambao wake zao wanawatriti kama wafalme katika nyumba na hawana hata pesa kuacha matumizi.
Mm.
Nawajua wengi. Lakini wale watu wakitoka nje wanapanua mabega juu kiasi kwamba hata huyu mke yeye ndo anaonekana yeye ni mjinga, yule mume ndo mwenye akili. Lakini si wote wanaanzengo tunajua kwamba yeye hana maisha, mke wake ndo mwenye maisha.
Ndiyo.
Na si kwa sababu ya dharau, lakini vitendo wanavyovifanya vinatuweka sisi kwenye mazingira ambayo hatuwezi kuheshimu.
Mm. Mm.
Kama mke wako anakufaa, hata akinunua gauni anasema mume wangu ameninunulia, na sisi jamaa twajua jamaa hana nguvu ya kukununulia gauni, lakini watu tunamheshimu jamaa, akija tunamuita shemeji, tukisalimia twainama kidogo kwa kuonyesha heshima.
Mm. Mm.
Lakini wewe unafanya vitu hadharani hadi tunaanza kujiuliza maswali, jamaa una akili ama kuna saa za chomoka?
Mm.
Sasa sisi hatuwezi kukuheshimu, huwezi kusimama kuongea si tukakaa kimya, na wala huwezi kuja kwetu ukatuomba kura tukasema okay, mpeni mpeni ndio.
Mm. Mm.
Kwa nini tukupe ndio? Na kati wewe mwenyewe hujijui, hujiheshimu, hujithamini. Kwa heshima binafsi inaanza na mtu yeye mwenyewe binafsi. Yeye mwenyewe mtu ajijue nafasi yake.
Mm.
Lakini pia ajiogope nafsi yake kwamba kwa jinsi mimi nilivyo si wa kushikwa na kila mwanaume. Au wale jamaa ambao wanapigiwa simu na kila simu hupokea.
Mm.
Halo, ndio. Sawa, mko wapi? Tuko kaskazini. Ah, naja na mimi. Alikuwa kalala kusini, anafunga safari anaenda kaskazini.
Mm.
Kwa nini? Afurahishe marafiki. Sasa kesho na kesho kutwa ndio ile nikakwambia wiki iliyopita, waumwa, jamaa wanajua unaumwa, lakini watu wanasema mtumeni huyo huyo hana neno.
Mm.
Kwa sababu hujiheshimu, nani atakuheshimu?
Mm.
Au mtu umemsaidia hivi sasa, mtu umempa msaada, baada ya dakika 5 Yeye ndo mfitinishaji wako, anaenda kukuharibia katika kazi yako.
Mm.
Kwa nini? Ajua wewe hujiheshimu. Ndio maana nakwambia heshima sio haki yako.
Mm.
Yaani you are not just given, you have to earn it. You have to earn it. People to respect you, you have to earn it. Kwamba to convince, tukuheshimu. Tukuheshimu, tukuweke heshima. Tupe sababu. Na wewe umeshuhudia Mr. Khatib, kuna watu wanaharibiwa majina yao.
Ndio.
Yaani mtu anakosewa adabu kwa watu wote, anatangaziwa mabaya yake. Sawa? Lakini kwa jinsi alivyo Mwenyezi Mungu alivyomuumba na kwa heshima yake, hakuna hata mtu mmoja anayeamini yale maneno.
Ndio. Mm.
Hata fitina itokee hata miaka 5 mfululizo, mtu haamini kamwe. Kuna watu hasa watasimama mbele yake waseme hapana, si kazi, hafanyi jambo hili, hawezi kufanya.
Mm.
Ndo kama yeye inakwambia, kuna watu wanaweza akawa wanaomba msaada, watu wengine wanasema msimsaidie huyu, hana sifa za kusaidiwa. Watu wengine bado wakamsaidia. Kwa sababu gani? Kuna watu wamejijengea heshima kwao kiasi kwamba hata katika ile nafasi ya kuomba msaada watu wanaona kwamba kwa nini umeambia watu wengi? Kwa nini usiniambie mimi peke yangu?
Mm.
Ili jambo lilikuwa ndani ya uwezo wangu.
Mm.
Sasa ndo hapa na tunarudi, heshima binafsi ni mtu mwenyewe uitengeneze. Unataka mtu akuheshimu, muangalie kwanza huyu mtu gani? Yeye mwenyewe ajiheshimu. Sasa kila kitu kinaanza ndani ya mtu.
Mm.
Huwezi kusema eti mtu yeye hajiheshimu eti akuheshimu wewe. Haiwezekani.
Mm.
Mtu anasema uongo mwanzo wa ndoa yenu mpaka mwisho wa ndoa yenu, mtu anasema uongo.
Mm.
Sasa unahisi atasema kweli lini? Kwa sababu gani aseme kweli?
Mm.
Mtu anayehangaika hangaika au anayechiti tuseme katika ndoa au sijui nini, ni mtu ambaye hajiheshimu. Sasa wewe utaongea nini ya hajiheshimu?
Kwenye jamii yetu madam, kumekuwa na watu ambao huwa wanadai heshima kwa nguvu. Utamkuta mtu anaanza kusema kwamba wewe hunipi heshima yangu, lakini ukimwangalia si mtu wa kutoa heshima hiyo kabla ya yeye kuipokea. Hawa tunaweka kwenye kundi gani?
Mimi naweza kusema either ni watu ambao hawajui ama sijui saa zingine wako na matatizo ya akili, kwa sababu wewe huwezi kuomba kitu ambacho wewe huna.
Mm. Mm.
Ndio ile nikasema huwezi kuambia watu wakufurahishe ikiwa wewe hufurahi. Watu watatoa wapi jambo la kukufanyia ikiwa wewe mwenyewe hujifanyii?
Mm.
Sema unataka kufurahishwa, sema katika nafasi ambayo wewe mwenyewe umekaa. Wataka kupigiwa simu ulizwe hali, piga simu uliza hali. Wataka kupewa fedha, kaa kama mtu ambaye unataka kupewa fedha.
Mm.
Wataka kusaidiwa, kaa kama mtu ambaye unaweza kusaidiwa. Wewe kila siku wewe watu unawasaidia, kila siku watu wakikuomba wewe unatoa, wao watakupa lini basi? Kila wakitaka kukupa watasema jamaa huyu ajiweza.
Mm.
Na sisi wote Mwenyezi Mungu ametuumba, sisi wote ni waonevu. Wote ni waonevu.
Mm.
Na ukituruhusu tukuonee, tutakuonea.
Ule ubinafsi ama
Kila mtu ni muonevu na ni mbinafsi. Watu wanasema wanaume ni wabinafsi, hata sisi ni wabinafsi wanawake. Na ukiruhusu mtu akulalie, baba utalaliwa tena, utastuka wamelala saba juu yako. Sasa la, mimi niko taabani, niacheni basi nipumzike.
Mm.
Wenyewe sasa pumzika na wawili, sisi watano tunaenda kutafuta, tukirudi wenyewe pia nasi tutapumzika. Kwa wewe mwenyewe ndo utaamua watu wako katika kundi gani.
Ndio.
Hutakiwi kudemand respect.
Mm.
Utaipewa, utapewa kama unastahili utapewa.
Ndio. Kwa hiyo kama unastahili utapewa, na kama hustahili pia
Ushaona hupewi. Usiona wale watoto ambao tumewakuza kwenye geti kali, baada ya kwenda college wamefanya nini?
ndio. Mm.
Walikuwa wanaogopa, hawakuwa wakiheshimu.
Mm. Sawa sawa. Na hapa kwenye hawa watu kuhusiana na swala la heshima. Heshima hii huwa ina madaraja ya kugawanyika ama heshima inabaki kama heshima?
Inategemea umeikaa vipi ama umeidemand vipi heshima yako ama umetengeneza vipi. Mfano katika watoto hao nakwambia, watoto wengine unawakuza vizuri, wakienda chuo wanaondoa hijabu.
Mm, mm, mm,
Kwa nini?
mm,
Sio lifestyle, sivyo wewe unavyoishi. Una demand hijabu, lakini wewe domo lako lina hijabu.
mm,
Unaishi na mke wako bila hijabu.
Matendo yako mtaani hayana hijabu. Na mtoto wako akienda college a maintain hijabu gani? Aliishi na hijabu kwa sababu yuko kwako. Yaani kulikuwa kuna madhara akikosa hijabu. Ndio maana akakaa na wewe, kulikuwa kuna sharti.
Mm.
Kwa anasema mimi ni mstaarabu kwa sababu niko nyumbani, nikienda chuo nitajiachia. Hii ni daraja ya kwanza.
Mm.
Daraja ya pili ni mtu ambaye anakuwa na wewe kwa sababu hana namna. Hana namna nyingine.
Mm.
Anaona bora kuheshimu tu kwa wakati ule kwa sababu anahitaji pesa yako.
Mm.
Wacha huyu tumnyenyekee ili atulipe chetu, tukiondoka sisi tuenda kumsengenya. Na mtu wa tatu ni mtu ambaye anakuheshimu kwa sababu anapenda. Ilikuwepo enzi ya maswahaba zamani, alikuwa kijakazi mmoja
Mm.
amekaa uwani na bwana mkubwa wake, wanafanya shughuli zao. Akatokea fedhuli mmoja akamwambia yule bwana mkubwa, mimi niko tayari hivi sasa na jeshi langu, twende tukapigane.
Mm.
Yule swahaba, tena hakuwa swahaba, nadhani alikuwa imamu, akamwambia wewe, yule swahaba imamu alimwambia yule fedhuli, una watu wa kupigana na mimi
Mm. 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 Ndio.
ama umekuja tu hapo ndai ugomvi?
Mm.
Akamwambia mimi nina jeshi tena liko vizuri, wewe udai sasa hivi twende tukapigane. Akamwambia ingia hapa kwenye tanuri la matofali.
Mm.
Alimwambia yule fedhuli, ujue, ingia kwenye tanuri.
Mm.
Fedhuli akamwambia mimi niingie kwenye tanuri kivipi? Mimi nimekuja hapa kuchukua tarehe ya kupigana.
Mm.
Yule imamu akamwambia sikiliza, nikwambie kitu, ngoja nimuite kijakazi wangu.
Mm.
Akamuita kijakazi wake. Kijakazi alivyokuja akamwambia, bwana Hatib, mimi nataka uingie kwenye tanuri. Kabla hajamalizia jamaa tayari ashaingia kwenye tanuri.
Mm.
Akamuuliza yule bedui, una watu?
Mhm.
Una watu wanaokutii kwa sababu umesema wewe, au una watu wanakutii kwa sababu hakuna namna? Kuna swahaba mmoja alisema, nadhani imamu pia, ongoza watu nafsi zao.
Mm. Mm.
Nafsi zao tu ziku. Hata watoto, hata mume, hata mke. Shika nafsi yake. Uwe na athari kwenye nafsi yake. Kwamba ukisema anasema huyu ni mstaarabu sana kiasi kwamba mimi kutomtendea wema kwangu ni dhambi.
Mm.
Basi. Yaani mtu awe tayari kuwa na wewe kwa sababu wewe nafsi yako ndo ina, wewe na yeye mnasikilizana katika nafsi.
Mm.
Si kwa sababu mnasikilizana kwa sababu wewe una hasira sana, unajua sana kufoka, au mke wangu mkali sana. Anatii kwa sababu nafsi yake ina moto juu yako.
Mm.
Ndio hivyo. Yule mama alimuuliza, wewe una watu?
Mm.
Una uhakika utamudu hii vita?
Mm.
Hata kuingia kwenye tanuri tu umeshindwa.
Mm.
Je, una watu?
Okay, kwa hiyo unataka kusema madam kwamba wakati unaihubiri heshima basi itekeleze kwa vitendo wewe binafsi.
Na ishi na wale watu katika namna ambayo watakuheshimu.
Mm. Ishi.
Na watu katika namna ambayo watakuheshimu.
Mm.
Mfano, tutoe mfano wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alivyokuwa kwenda kuswali, kulikuwa kuna watu wengi njiani wanamfanyia vitimbi asubuhi.
Mm-mm.
Kuna mmoja alikuwa anamfanyia vitimbi, kuna siku akapita hakuna kitimbi.
Mm.
Alifanya nini? Alienda nyumbani kwake kumuuliza, hujambo bwana, leo sijaona kitimbi.
Mm.
Yule jamaa akastaajabu, na huyu mtu namkosea miaka dahari, leo nimeumwa kaja kanisalimia na kuniuliza kwa nini leo sijaweka kitimbi. Ina maana alikuwa siku zote ananisubiria niweke vitimbi.
Mm.
Ina maana kwangu kumwekea vitimbi si kero kwake.
Mm.
Kwangu mimi kumwekea vitimbi ni starehe kiasi kwamba ameikosa mpaka amekuja kunihoji. Sasa tuishi na watu katika namna hiyo. Hata kama mtu umeona tabia yake ni ngumu kuamiliana naye, uishi naye katika hali ambayo anajua wewe ni mstaarabu, yeye ni mshenzi.
Mm. Mm.
Mimi nao watu wengi sana wananiambia, mimi madam, mimi ni kichaa, lakini mke wangu mashallah.
Mm.
Na nao watu wengi sana wanaoniambia mimi mume wangu mashallah, ila mimi ndo sina akili maskini.
Mm.
Mtu afahamu nafasi yako kwake.
Mm. Ndio.
Mi nao watu wanaoniambia bwana yeye fulani wewe akuheshimu sana.
Mbali na vichaa vyake, mbali na vituko vyake, lakini sisi tunakuheshimu, tuwafahamu wewe ni mtu aina gani. Huwezi kulazimisha watu wakuweke katika kundi O au B. Ni wewe mwenyewe vile unavyoishi, unavyoamiliana nao, wanajua huyu bwana huyu ni mstaarabu kiasi kwamba mimi kumfanyia ubaya najiumiza mi mwenyewe. Yeye wala haumii na wala yeye hadhaliliki, nadhalilika mimi, kwa sababu watu wote wanastaajabu, iweje mtu kama mimi nimfanyie udhalili Leila? Leila hafanyi udhalifu kwa mtu yoyote. Leila ni mstaarabu. Mi ninaye rafiki nilimwambia, wajua mimi leo umenifurahisha sana, nataka nikualike. Nilimwambia wajua umeniudhi, nitakupikia uji, hautokula ugali leo. Akaniambia bebe, alinistaajabisha. Akaniambia bebe, hata kama nimekukera hunipikiaga vizuri tu. Nini leo nipikie uji? Hata ukinipikia uji kwangu ni shukrani, kwa sababu at least bado ananipikia. Sasa ananifahamu ustaarabu wangu kwa namna hii, na ni rafiki tu, tunaamiliana tu. Nikastaajabu, nikasema kwa huyu bwana mi aniheshimu namna hii. Yaani katika hii dunia mapenzi si muhimu, muhimu ni heshima. Kwamba mtu ajue hata kama ukiwa umekasirika, jambo lako hafifu utakalofanya bado ni wema. Yaani hasira yako iwe bado ni wema. Kama Mtume alivyokwenda kumsalimia huyu bwana mwenye kuweka vitimbi, ilikuwa ni hasira yake, lakini bado ni wema. Ndo heshima. Hakupita eti nyuma kwa nyumba akasema mimi ndo mja, mimi ndo mtume wenu, mimi ndo mtume wa mwisho, nataka muniheshimu. Hapana. Watu walijua sifa yake, as-sadiqul amin. Okay, tumheshimu ni huyu bwana. Ni mkweli na ni mwaminifu, aheshimiwe.
Ndio.
Si eti alipita kila mimbari akasema nataka muniheshimu, nataka muje hapa kwenye mikono yangu munibusu, mimi hasa ndo mtume wenu wa mwisho. Hapana. Watu walimheshimu kutokana na yeye mwenyewe anavyoishi.
Sawa sawa. Na jamii inatakiwa kujifunza nini sasa katika swala la heshima binafsi?
Watu wanatakiwa wajue kwamba watu tuna historia za dini ili tuishi hivyo. Tujifunze kutokana na mambo ya dini. Mfano tukisoma historia ya Nabii Allahi Isa, alikuwa anaishi hivyo hivyo. Hata baada ya watu kumgeuka alibaki vipi? Bado alibaki Isa. Hakukengeuka akasema oh, mimi sasa hivi nimekuwa majununi, nataka kuua watu sasa. Mstaarabu mpaka mwisho wake. Watu tumewekewa hizi dini ili tuweze kuishi katika mienendo hiyo. Lakini ikiwa wewe unamwamini Mwenyezi Mungu, lazima uishi katika hivi vitabu vyake vinne na uangalie historia za watu. Hamna mtu aliyokwenda peke yake. Ndio maana Musa aliletewa Harun. Ndio maana mtume na maswahaba. Hakuna mtu anakwenda peke yake. Na ukitaka hasa ufikie watu, uwe na watu. Huhitaji fedha, unahitaji watu. Na kama hivi vitabu vyote vimerudia watu, watu, kuanzia Injili, Torati, Zaburi mpaka Qurani, zote za hubiri kuandamana. Wewe ni nani utakwenda peke yako? Sasa hivi unahubiri unataka umoja wa watu wote, watu wote wawe wamoja, lakini hutaki umoja, unataka kufanya vitu peke yako. Hamna anakwenda peke yake. Kama serikali tu ina baraza, wewe nani utakwenda peke yako? Hutaki kushirikiana na mume, hutaki kushirikiana na mke, hutaki kufanya vitu na familia yako, ufanya vitu na marafiki zako. Sawa, lakini familia yako ndo watu wako.
Sawa, madam, tunaona katika jamii yetu pia kuna kundi la wafanyakazi. Wafanyakazi ambao kwa kiasi kikubwa huwa yule ambaye ni kiongozi wao huwa wanampa heshima ya hali ya juu sana. Lakini kiongozi huyo huyo akashuka cheo, akapanda mwingine, utaona kwamba yule wanamuona wa kawaida wanampa heshima huyu mwingine ambaye amepanda katika kiti kile. Je, hii ni heshima pia ama ni uoga fulani ama ni heshima ya kujipendekeza au unaituitaje sasa hali kama hii?
Ni heshima, sina budi.
Sina budi hiyo.
Niko hapa, inabidi sina budi. Ndio maana unaona kuna viongozi wakiondoka madarakani wanapotea.
Lakini kuna watu wakitoka madarakani, bado kuna watu naweza waambia leo bwana anapita, wakasema leo twafagia kwa sababu leo atapita. Wapo na watu wapo waliopotea na wapo waliokaa chini, watu wakasema alhamdulillah. Lakini wewe mimi nakwambia kuna watu ambao mimi mwenyewe ninao katika mifano ambao hata leo wakisema mimi natulia, bado atakuwa anaitwa kana vile wapo. Watu wanawafuata, mzee tusaidie, twajua umechoka, twajua umepumzika, lakini mzee hatuwezi bila wewe. Wapo. Na watu ambao wakitoka watushukuru Mungu. Kwa sababu gani? Walikuwa wanatakabari, walipokuwa na madaraka walikuwa wao wapo juu. Hawaishi na watu kuongoza nafsi zao. Nakwambia hii falsafa tena imeisema Imamu Ali. Ongoza na watu kwa nafsi zao. Ongoza watu kwa nafsi zao kiasi kwamba hata kama we haupo, wajua mimi natakiwa nifanye wema kwa sababu wema ndo khatibu anaopenda. Nyumbani kwako utumie falsafa hii, kwa watoto wako utumie falsafa hii. Hata kama umeondoka hamna mtoto mmoja atakayekula kwa sababu anajua baba hajakula. Nafsi zao zibubujike mapenzi yako. Mimi nao watu nawajua walikuwa wakubwa katika mahali, wameacha vijana kazini, mpaka leo sisi tukienda kuomba msaada, tukitaja jina lake twasaidiwa, na jamaa amestaafu tena hata hayupo. Kama mimi nao hapa Tanga watu wananisaidia kwa sababu ya jina ya mtu ambaye alifanya kazi Arusha. Yaani walifanya naye tu kazi Arusha. Mimi nikienda kusema jamani, kanituma mimi afande fulani nisaidieni, wote wanaacha kazi, wote wananisaidia. Kwa nini? Aliongoza nafsi zao. Kwa nini? Kwa nini watu wote tusiwe hivi? Kwa nini hivi vitu vimeletwa, mambo ya dini yameletwa? Na ukienda kutizama vizuri, mfano Qurani, Biblia sijui sana, haijaacha kitu chochote Qurani. Kwenye uongozi, kwenye maisha, kwenye familia. Lakini watu hawataki kusoma. Haya, uliza basi, wanaojua wakwambie, pia huulizi.
Ndio.
Mimi nawajua watu tele ambao leo ningeambiwa haya, panga watu wakae katika safu wa uongozi, na wapanga japokuwa wamechoka, lakini nataka tu wawepo kwa sababu ni starehe yangu wakiwepo.
Mm. Ndio. Mm.
Watu wanastaafu, watu wanalia. Kwa nini unastaafu? Kama leo nimekutana na mamangu mmoja anastaafu, nasikia uchungu. Kwa nini anastaafu?
Mm.
Na ukiwaangalia watu hao hawachoki katika macho yao, washangaa mbona mzee kastaafu lakini bado yadai.
Mm.
Hawachoki watu hawa. Kwa sababu nafsi zao. Nafsi zao. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika ile aya nimeanza nayo, wema utaonekana mpaka nje yako na uovu utaonekana mpaka nje yako, mpaka watu wote wataweza kuwa na watanusa harufu ya uovu wako. Na usitake sana watu wakuheshimu hadharani. Wewe ulijua huyu kijakazi wa huyu imamu atasimama ingie kwenye tanuri?
Mm.
Alikuwa kazi yake kupanga matofali tu, wala alikuwa hajui bwana mkubwa anasema nini.
Mm.
Lakini aliposikia fulani ingia kwenye tanuri, jamaa hajamaliza ingia kwenye tanuri, yeye alishaingia. Nipo nasikiliza, lakini si lazima ujue kama mimi nasikiliza.
Mm.
Hao ndo watu wako.
Mm.
So wale waliosimama na kadi tu sasa tunapambana, tunapambana. Wakipata dhoruba moja tu wote watakimbia. Tukija kwenye historia ya Bwana Mtume, alipigana vita ambao alikuwa na askari wachache zaidi.
Mm.
Watu hadi wanafika hatua wanasema ile vita, baadhi ya riwaya inasema walipigana na malaika ndani. Alikuwa na watu wachache lakini wote ni wake. Hakuwa hata mtu mmoja ambaye si wake.
Mm. Wale watu ambao wanajiuliza mara mbili.
Kwamba hapa tutamwacha Mtume, tutamwacha na nani? Sisi ndo watu wake.
Mm.
Na ndo watu ambao unatakiwa kuwa nao. Waweza kuwa na watu 200, hakuna hata mmoja anayekupenda Sheikh. Wote ni wadui zako.
Wanafiki.
Wote. Wote kwanza wanasema akitoka sasa hivi upepo enda kwa nani? Tuhamishie upepo kwa fulani.
Mm.
Ndio hivyo hivyo. Unatakiwa uwe na watu wako.
Mm.
Na balaa watu wako huwezi kuwajua kamwe, kwa sababu sifa yao kuu hawasemi. Wao wako hapa.
Mm.
Ona watu waliopigana sana katika ile vita. Wa kwanza alikuwa Hamza. Alikuwa anasema, alikuwa hasemi. Alikuwa kimya. Lakini yeye ndo aliuawa, ini lake likatolewa, likapelekwa sijui wapi kwa ajili ya display. Lakini wale ndo walikuwa watu wake hasa.
Walikuwa wanamdefendi ambapo yeye mtume hayupo.
Mm.
Lakini ona wale waliokuwa wakisema sana, wale waliokuwa wakitandaza watu na kuanza kutoa historia, walikujaje? Wakaja baadaye wakawa watu wasaliti kwake. Ndio nakwambia hata sasa hivi, kwa sababu walioumbwa mwanzo waliumbwa na huyu huyu Mola tuliomwabudu hivi sasa.
Ndio, ndio.
Si kama zama zikibadilika na Mungu naye hubadilika, yeye yuko.
Mm.
Kwa kama walivyoumbwa zamani watu waliokuwa wanasema sana ndo wanafiki, hata sasa wale wanaosema sana si watu wako. Wewe ndo unatakiwa uwageuze wao watu wako.
Mm.
Wale waliokaa kimya wanakuangalia, wale ndo watu wako. Hata siku moja huwezi kumsikia mtu wako anasema wewe ukiwepo, anasema ukiwa hupo. Yeye hasa ndo mtu ataka kukulinda. Huwezi kukuta eti unaishi vizuri na mke wako nyumbani na watoto, eti unasema barabarani, eti naye akaanza kupita na kipaza sauti, nasema hivi, kuanzia sasa mkimsema mume wangu Hatibu, mimi na nyie. Hata kwa nyumbani, baba wewe anakusema barabarani, lakini hapa we ni champion, we kaa hapa, achana nao.
Mm.
Huyo hasa ndo mtu wako. Ndio maana watu wote wanasema amani, stahimilivu, uvumilivu, tabia njema, sijui utulivu, zote zinaanzia familia, kwa sababu wale ndo watu wako na hawasemi hovyo watu wako.
Mm. Mm.
Usichanganye kabisa watu wanaokupiga oyo sijui viva.
Mm. Sawa, katika ishu ya maendeleo pia tunaona kwamba kuna watu ambao mara nyingi mnapofanana hadhi ama kipato huwa marafiki, lakini unapoanza kupiga hatua ya kuwapita wao hugeuka kuwa maadui, na si maadui ambao wanaojionyesha moja kwa moja, lakini wanakuwa washauri wa kukudidimiza wewe, wakikutolea mifano hai kwamba Madam Leila aliwahi kufanya hiki na hakufika sehemu, lakini fulani aliwahi kufanya hiki na hakufika sehemu. Sembuse wewe Khatibu, huko utapoteza muda tu, na unaweza ukapoteza si muda tu na rasilimali ulizokuwa nazo. Acha kwenda mbele, tubaki hapa hapa. Watu kama hawa tunawaweka kwenye kundi lipi?
Kwa nini uwe nao kundi moja? Sasa ni waoga. Kama ndoto yako haikutishi, sio ndoto.
Eh?
Yaani kama ukifikiria hivi ndoto yako uogopi, sio ndoto. Lazima utishike. Nitafika vipi? Ndo usilale.
Mm.
Nikutana na mtu anastaajabisha, ni mdogo, ananiambia mimi nataka kuwa rais hapa nchini kwangu, nataka kuwa rais.
Kijana,
Niliogopa. Mdogo kwanza yuko college,
wewe mwenyewe unaogopa.
lakini ana harakati. Harakati zake ukipiga mahesabu, akipata mtu akumshika mkono kweli atakuwa rais huko kwao, huko nchini kwao.
Mm.
Lakini mimi niliogopa, nikamuuliza, huogopi? Akaniambia naogopa. Lakini hii ndo ndoto. Sasa ukiwa na rafiki ambao wanaogopa, wewe huogopi, wao wanaogopa, unatakiwa ujitafakari, wafanya nini kwenye hicho kikundi? Kwa sababu sio kikundi chako. Mimi nao rafiki zangu wanaota ndoto, mimi mwenyewe nikizisikiza nacheka, wanasema Leila, tutafika hapa. Naambia uongo, hatufiki.
Mm.
Wewe sisi tunakuona. Lazima uwe na watu ambao wanakuona mbali.
Mm.
Ukiwa na watu ambao wanakuona kidogo, utakuwa wafikiria vidogo. Mr. Khatib, lazima ndoto yako ikutishe. Kama ndoto yako wewe haikutishi, ukifikiria ndoto yako walala usingizi, lazima isiwe si ndoto, ni tamaa tu.
Kwa hiyo lazima usimamie heshima yako katika kile pia unachokiamini.
Lazima watu wajue kwamba huyu hata tukimkatisha tamaa vipi hawezi kurudi nyuma. Sio staili zake kurudi nyuma. Ye huyu ana misimamo yake. Tutamwambia kila kitu, lakini akipanga jambo lake anaenda nalo. Watu wanasema oh, kilimo kitakuletea matatizo sijui nini. Watu wanalima anyhow.
Mm.
Watu wanapata hasara anyhow, lakini hawaachi. Watu wanasema kusoma engineering ni ngumu. Watu wanasoma. Watu wanafeli, watu wanaripiti, wanafeli, wanaripiti mpaka wanatoka.
Mm.
Kama ndoto yako haikutishi, amka uende zako, uende zako.
Mm.
Ukafikirie ndoto nyingine itakukutisha kiasi kwamba huwezi kulala.
Msikilizaji, bila shaka umeweza kusikia kwamba kama ndoto yako haikutishi, hakuna uoga wowote ambao unaipata, hebu rudi nyuma halafu jitafakari. Sio maneno yangu, ni maneno ya Madam Leila Abubakar. Safi kabisa.
Sasa wewe kila siku mimi nikija kukwambia mimi nina ndoto nataka kufungua kiwanda cha vitumbua, ananiambia wewe utafanikiwa vipi, mchele wenyewe wa tabu nchi hii.
Naenda
Ndugu yangu.
siku moja itabidi nikualike kwenye Dira ya Mafanikio. Safi kabisa. Na leo nilikuwa nimeliuliza hili kwa sababu kwenye Dira ya Mafanikio asubuhi niliweza kufundisha juu ya hiki ambacho maadamu ambacho anachokiongelea, mambo matano muhimu kabisa ya kuhakikisha kwamba unamjua rafiki yupi mkweli na yupi ambaye ni muongo. Rafiki yoyote ambaye anakukatisha tamaa, muache apite hivi, we pita hivi.
Kwa nini uwe kwenye hilo grupu? Hilo grupu lina anawenzie sampo zake, ambao wewe si sampo hiyo grupu. Ondoka. Kwani kuna kiti chako? Kiti chako tembea nacho mwenyewe. Kakae sehemu ambayo inakutisha. Yaani kaa na watu. Ndio maana kuna jamaa mmoja ni mwanasaikolojia, mimi huwa namsoma. Kuna siku moja alisema, we siku moja nenda kanunue handbag ya 200,000 ushtuke.
Ndio ile wanasema unaushtua maskini ama?
Nenda ununue tu. Ili kila ukiangalia wasema, kwa mimi naweza kubeba huu mkoba wa 200,000. Huyu hapokei tu simu yangu. Angejua hii simu hapokei, ila mimi nina mkoba wa 200,000. Ila huyu ni mpuzi tu, huyu achana naye. Pale pale utajenga self esteem yako, utaanza kujiamini. Kama unaweza kumiliki mkoba wa 200,000 ambayo yeye kwake ni kodi ya nyumba, asipokupokelea simu yako itakudhuru nini? Sometime wewe nenda sehemu ambazo wewe huwezi kuingia. Wanauza chakula ghali nini? Kanywe kahawa, toka. Kahawa ni 6,000, kanywe kahawa yao. Ujisikie wale wanajisikiaje pale. Uwaone wanaokuja pale wako vipi. Shtuka na wewe mara moja. Utamani useme la, servisi hii natamani nirudi tena ninywe kikombe cha pili.
Ndio.
Ukirudi kwenye kikombe cha tatu utapata mtu atakwambia unafanya shughuli gani? Unajishughulisha na nini? Ah, mimi bwana ni mtu wa web, naweza IT. Sawa, sisi tuna kazi yetu inakuja wiki ijayo. Kama vipi, hebu tukutane hapa Ijumaa, sisi tutakunywa kunywa kwa tutakuja kwenye kahawa hapa, njoo na wewe utoe fikra zako. Au ukapata mtu pale akakuuliza, dada, vipi habari yako?
Safi kabisa.
Hujaulizwa wiki nzima. Mara nyingine jipeleke tu.
Kuna mtindo umezuka hivi sasa, na hususan katika mitandao ya kijamii. Hapa nikiongelea ndugu zangu wakina dada. Rafiki zetu hawa, mama zetu, shangazi zetu, bibi zetu, wapenzi wetu, wake zetu, yani nikiwa namaanisha hivyo kwamba wanaona kuheshimiwa kwao ni kupewa pesa. Pasi na kupewa pesa, atamwambia mwanaume aliyekuwa naye kwamba huniheshimu, huniheshimu. Na utakuta kwamba wanaongea kwa kinywa kipana kwenye vikao vyenu, hebu tuibie siri, hili nalo lina nini?
Mtanipa bei gani? Maana nitasutwa. Nikijitoa mwanga nijijue kwamba nitaanguka nikiwa na bei gani. Maana nikiangushwa hapa sina hata hela ya hospitali.
Ndio.
Yaani sijui niseme nini, lakini kuna 75% za ukweli.
Katika hili. Aha.
Yaani ili mtu aonyeshe kwamba ana interest kwako, mwanamke, mwanaume, vyovyote, lazima atumie wakati wako na wewe. Wake, yani atumie wakati wake fulani na wewe. Amechoka sana, lakini wamuona kwamba anajaribu kuwasiliana, anajaribu kujibu ujumbe. Na katika kuhudumia imekaa matabaka. Inategemea anahudumia kiasi gani. Lakini kwa hali za kawaida huwezi kukaa na msichana unazungumza naye miezi 5 hujawahi kukutana hata na saa ya mkononi. Aisee, unapita wapi jamaa? Hata saa ya mkononi umekosa njiani. Au imefika birthday yangu, wengine huagiza birthday mara 3 kwa mwaka ili tu kukupima, je, watoa babu?
Hivi kumbe kuna birthday mara tatu.
Ni mitego twakujaribu kukuangalia, je, utaweza kununua sahani ya wali?
Kila
Kwa sababu ili uishi na mtu lazima uwe na uhakika kwamba waweza kunihudumia. Sasa kama wewe mchoyo wa kutoa zawadi, sijasema kuhudumia, yani hapa tusichanganye mambo. Kuhudumia mfano labda kununua mtu, kumlipia mtu kodi, kumnunulia mtu chakula nyumbani. Zawadi, kuna watu wengine hata zawadi hawatoi. Wewe umeongea na mimi bure kwa miezi 3, hata zawadi hujawahi kutoa.
Sasa watu, unajua watu bahili ni bahili pia kwenye hisia.
Mm. Ah?
Anafaa kukupenda lakini akupenda nusu nusu kwa sababu toka mwanzo yeye ni bahili. Ndio maana unaona wasichana wengine wanaogopa watu bahili.
Mm.
Kwa sababu ni bahili pia hisia. Yaani anatakiwa kukupenda lakini anakupenda nusu nusu kwa sababu ni bahili.
Mm.
Bahili wa hisia, bahili wa fedha, bahili wa zawadi, bahili wa shukrani.
Mm.
Nimekukumbuka sana mume wangu, natumai utarudi kazini hivi punde, anasema K. Toka mwanzo wamjua ni bahili. Nashukuru mke wangu kwa dua yako.
Lakini simejibiwa hiyo.
K.
Mm.
Wewe mwenyewe unacheka ukisikia K. Sasa yani inategemea mtu ameweka, lakini mimi napendezea.
Eh. Mm.
Inapendeza ikiwa ni zawadi. Kama hata kwenye urafiki mbona tuwapeana zawadi?
Ndio.
Kwa nini msichana unayeongea naye usimpe zawadi? Hatujasema ulipe kodi ama urejeshe marejesho ya kikoba. Lakini katika tembea yako huoni saa mzee? Huoni hata kitenge?
Wakati mwingine tuwakatishwa tamaa.
Na nini?
Unapeleka zawadi afu mtu kabisa.
Akikataa sasa hapo ndo unamwambia, bwana mimi leo ndo mara yangu ya mwisho sinunui zawadi tena kwa sababu wewe una mdomo mrefu.
Kwa sababu wapo pia wanaodharau zawadi hadharan.
Akidharau mwambie kweli. Na akidharau msichana zawadi yako ndio tiketi ya wewe kuachana naye mazungumzo. Hauwezi kuwa na mazungumzo na msichana ambaye anadharau. Kwa sababu kama amedharau hicho kidogo, kuna siku utafanya kikubwa atadharau pakubwa utaumia.
Mm.
Kwa ukiona mtu amedharau hiyo kwako iwe kama red flag. Kama sisi tukiona hutoi hata zawadi miezi mitatu ya kuongea tunaona red flag.
Mm.
Na hata wewe ukiona mtu umepeleka zawadi na akaanza kuisema, we naye unakuwa uoni mbona hizi rangi zimekaa vibaya vibaya.
Mm. Mm.
Hivi wewe unapenda rangi gani? Nyekundu na blue na nyeusi. Unasema huyu ni msichana ambaye anapenda kucontrol.
Mm.
Kwa huyu mimi na yeye hatutuwezana. Kwa hiyo unaacha mazungumzo.
Ah, kutafsiri rangi hapo.
Yaani ndo nasema mtu akikwambia yeye anachotaka, si wewe unachotaka.
Mm.
Sababu kununua zawadi ni wewe ndo umeamua, si yeye. Kwa mimi ninanunua mimi ninachoona.
Mm.
Au nampelekea mtu zawadi na akwambia, yaani hapana kulikuwa kuna shida ya gesi, lakini hata sijui kwa nini umenunua hii saa. Unataka ninunue unachotaka wewe au ninunue mimi? Kwa sababu ningekuwa nataka ninunue unachotaka wewe ningekupigia simu nikuulize wataka nini.
Mm.
Ndio pale ulikuwa na maombi ya kusema. Sasa hivi huna mamlaka. Nimenunua mimi ninachoona kwangu kwa wakati huo ni muhimu.
Mm.
Kwa ukiona mtu ameshaanza kupangia pangia hivyo unasema tu hii hamna safari. Na kama mngekuwa na akili mungekuwa mwanunua zawadi ili mtujue mapema huyu ni wa safari au huyu ni wa kuzika hapa hapa.
Ah. Mm. Sawa, huyu hapa madam, naomba nikukatishe. Hapa tunaweza tukaongea, muda wenyewe umeshatukimbia na umeshatutupa mkono si. Kiswahili ni kigumu, muda umeshatukimbia mkono. Haya.